Za kichawi. Haleluya! Kwenda kinyume na sheria za kichawi. Mwambie mwenzako kwenda kinyume na sheria za kichawi. Huo ndio ujumbe ambao nataka kuzungumza mahali hapa, na mimi najua kwamba Mungu ameiandaa kwa ajili ya siku ya leo, na kuna mtu ambaye Mungu amemwandaa mahali hapa kwa sababu ya huu ujumbe. Kuna neno ambalo limekuwa likinisumbua katika wakati wa maombi, na hili haliko katika ujumbe, lakini nimetaka nililete mahali hapa kwa sababu ya waombezi ambao wako mahali hapa. Wapendwa, kuna kitu ambacho nataka tujue katika ulimwengu wa roho ya kwamba nchi ya Kenya inatutegemea sisi. Haleluya! Nchi ya Kenya inakutegemea wewe, na chochote kinaweza tendeka wakati wowote. Wakati unadhani kwamba hakiwezi tendeka, kinaweza tendeka. Maandiko yanasema kwamba tazama, mtu wa Mungu akatabiri akasema kwamba kwa muda kama huu kesho, ya kwamba chakula kitakuwa tele katika Israeli mpaka watu watanunua kwa fedha ya chini sana. Lakini askari akida mmoja akasema kwamba hata milango za mbinguni zifunguliwe haiwezekani. Lakini ni kitu ambacho baada ya kukisema kikakuja katendeka kesho yake. At this time tunahesabu ni mwezi mmoja na siku kidogo ambazo tunaelekea katika kura, lakini chochote kinaweza tendeka kwa sababu shetani hutenda kazi katika wakati, katika saa moja peke yake. Chochote kinaweza tendeka. At this time nchi ya Kenya inahitaji maombi. Haleluya. Na mimi na wewe tunahitaji kuweka amani katika nchi ya Kenya. Hapa ni kwetu. Wale ambao mnawaona wakigombea viti wana uwezo, wengine wengi kutoka nje. The time hapa mahali watahara mahali hapa kinuke, hao wataondoka kuachia ukipata ukicheza muziki ambao wameanzisha mahali hapa. Kwa hivyo ni wewe uhakikisha kwamba mahali ambapo unakaa panakaa salama na watu ambao unakaa nao wanakaa salama. Wanasiasa ambao tunapigana, ambao tunapigania ni wale ambao wanakaa ni ndege wanaopaa katika anga moja, na sisi tunacheza muziki wetu katika anga moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhitaji wewe na wewe unanihitaji. Nahitaji baada ya kura tuendelee kuhubiri Injili, tuendelee kufanya kazi ya Bwana. Praise the name of the living God. Hakuna mahali hapa mtu wa Azimio na hakuna mtu wa Kenya Kwanza na hakuna mtu wa Wajackoyah na hakuna mtu wa nani. Sisi ni watu wa nani? Wa baba mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Unaweza pigia Bwana makofi kama wewe ni mtu wa Yesu Kristo mahali hapa. Nao nataka usikize kidogo. Katika spiritual, mimi nikaonyeshwa kitu kimoja. Mtu ameshika duster, alafu ameandika tarehe ya uchaguzi, na mtu akasema kwamba niko tayari kuifuta tarehe ya uchaguzi. Lakini kukatokea mtu ambaye ana nguvu, anang'ang'ana naye kumwambia wacha hiyo tarehe ikae. Mtu ananiambia apostle, lakini tayari tarehe ishafika. Yes, inaweza kuwa imefika katika macho yako, lakini kama hautaiombea inaweza kuwa cancelled kwa jina la Yesu Kristo. Na tunataka huu uchaguzi ufanyike katika amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni zamu yetu kusimama na nchi ya Kenya, kuomba amani katika nchi ya Kenya na kuiombea tarehe hiyo, katika tarehe hiyo iwe ya mafanikio. Hakuna damu, watu ambao hujigeuza na kuja wakati kama huu kutafuta kafara katika nchi ya Kenya wasipate mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Milango zao zote, mashimo wanayotokea, kuna uwezekano mkaona watu wanafanya siasa, lakini kumbe katikati yao wengine si wanadamu, wengine ni watu wa kuzimu, walikuja na ajenda, wachaguliwa waende katika vyeo ili watimize ajenda za baba yao Shetani. Sema haitawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyetoka kuzimu tunamrejesha kule kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kura hii itapigwa na wanadamu, haitapigwa na mapepo, haitapigwa na shetani. Haleluya. Now, kwenda kinyume na sheria. Sheria ni nini? Nataka unipate. Sheria ni mwongozo ambao umewekwa ili kupeana mwelekeo, kusababisha au kuzuia.